Zilitakiwa zitoke boti 277 za urefu wa mita 8 za fiberglass. Zikatakiwa zitolewe boti 300 za urefu wa mita 7 za fiberglass na boti nyingine 500 za mita 6 za fiberglass. Lakini mradi ukafisidiwa. Kwanza, fedha shilingi 552 milioni zikawa hazikulipwa. Zimeishia wapi? Wanajua wao wenyewe. 552 milioni. Lakini mbali ya hizo na pia gharama nyingine dola 934,000, karibu dola milioni 1, takriban dola milioni 1. Lakini kwa usahihi zaidi dola 934,200 pia hazikulipwa, ambazo zilipaswa zinunue maboti haya. Baada zaidi na boti zenyewe hizo chache zilizopatikana zikaelezwa kwamba ni chini ya viwango. Lakini kubwa kuliko yote, boti 427 hazikuwasilishwa kabisa, ambazo ndio zingetumika. Acheni yale maigizo ya boti chache kusogea baharini zikagaliwa, kulikuwa kuna fichwa haya, boti 427 hazikuwasilishwa. Lakini katika mradi huo pia kulikuwa kufanyiwa ujenzi wa mabwawa ya kufugia samaki, nayo pia hayakujulikana hesabu, mamilioni yakaliwa. Palikuwa patengenezwe mashine ya kutengeneza chakula cha samaki kwa ajili ya hayo mabwawa. Jumla gharama yake ilikuwa 139 milioni. Mpaka ripoti ya mkaguzi wa mahesabu ya serikali anaandika ripoti yake, mashine hiyo ya kutengeneza chakula cha samaki haikuonekana na milioni 139 kaputi. Unaelewana? Lakini halikuishia hapo. Bilioni 2.2, bilioni 2.2, yaani milioni 2,200 zilitolewa kwenda kununua mashine za boti bila ya kutangaza zabuni. Na mwisho, katika boti 600 zilizokuwa ziletwe awamu nyingine, boti ambazo zilitolewa zilikuwa ni 156, boti 444 zikawasilishwa, zikatupwa, hakuna aloshughulika nazo mpaka ripoti inaandikwa maboti yamepasuka, yameharibika, mkaguzi kasema hayafai tena kwa matumizi. Unaelewana? Sasa tazameni mabilioni yaliyopotea na maboti haya ambayo yangekuja kusaidia yenyewe tayari yalikuwa chini ya viwango, lakini nayo pia yakatelekezwa, hakuna kimoja ambacho kimefanyika.